Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, leo tunaanza darsa letu katika kitabu chetu hiki ambacho kinachoitwa Bulughul Ma'muli fil Ihtifai wal Ihtifali bi Maulidi Rasuli sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
Kitabu hiki kitakwenda kutujuza mazuri sana miongoni mwa yale ambayo yaliyoambatana katika kikao cha maulidi. Kwa maana katika maulidi kuna kikao, kwa watu wanakaa wanakumbushana mawili matatu na kadhalika, yanasomwa matayasara min alquran, lakini kadhalika watu wanamswalia Bwana Mtume Muhammad
Naam. Tayib. sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo kitabu hiki kitakwenda kutufahamisha mambo mengi kabisa, na leo tunaanza na muqaddima katika kitabu chetu. Mwandishi anasema alhamdulillahi muwaffiqul muttaqin lishukri na'ma wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu lilalamin rahmatan wa ala alihi wa ashabihi alhudati wa ala sairi man iktafa atharahu wahtada bihudahu wa ba'd. Kisha akasema mwandishi, fala yashukku aqilun sadiqun sadiqul hubbi bi anna al-ihtifala bil maulidi an-nabawi sharifi huwa al-ihtifau bi rasulillahi sallallahu alayhi Anasema mwandishi wa kitabu hiki, fala yashukku aqilun, hawezi kuwa na mashaka mtu yoyote mwenye akili sawa sawa, sadiqul hubbi, ambaye mtu huyo ana mapenzi ya kweli kabisa, hana mashaka wala hana wasiwasi, bi anna al-ihtifala bil maulidi nabawi sharifi, kwa sababu ya kwamba ule mkusanyiko wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam. sallallahu alayhi wasallam
huwa al-ihtifau bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, ni kumtukuza na kumkirimu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu Maana yake wale ambao wana tabia ya kuwapa watu wa maulidi dhamira zao wao wenyewe alafu wanazitolea fatwa, hao ni watu wa hovyo na watu wa maajabu kabisa katika ulimwengu huu.
alayhi wasallam.
Watu wenyewe wa maulidi wanasema malengo ya kukusanyika ni nini? Ni kumtukuza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi Anatokea mtu ambaye yeye katika maulidi si mtu wa maulidi, anasema hapana, malengo yenu sio hayo, alafu anakupachikieni nyinyi malengo yake ya kichwani mwake mwenyewe, anakupachikieni nyinyi, alafu anapata tabu ya kuanza kuyahukumu yale malengo aliyokupachikieni yeye.
wasallam.
Simaana kama ni vitu vya maajabu hivi.
Naam.
Yani ndo dunia ilipofikia hapo. Mayahudi wameteka kundi la watu likapandikizwa katika Uislamu, ndio linaloleta vurugu na fujo katika dunia yetu hii katika zama za sasa. Mnanielewa vizuri eh?
Naam.
Wenye maulidi wanasemaje? Wanasema hapana shaka kabisa kwa mtu mwenye akili na lakini kadhalika na mwenye mapenzi ya kweli ya kwamba kitendo cha kukusanyika watu na kuyataja mazazi ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam
ni kutengeneza ikramu kwa Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam.
Maana yake tuyasikilize ya wale watu wenye jambo lao, si ndivyo? Tuachane na wale watu ambao wanaosemea maulidi vibaya, wakati maulidi haikukusudia hicho wanachokisema wao katika hali za namna hiyo. Mmoja katika wasemi ana msemo mzuri sana na unahitaji akili kidogo zile zenye kufanya kazi. Anasema ikiwa kama wewe utakuwa katika mwangaza, yani mwangaza mzuri kabisa unakuangazia wewe, Sasa wewe kubaki katika giza unasubiri nini? Yaani unatafuta nini katika hilo giza? Maana yake watu wa maulidi wenyewe wapo, wanayoyasema ndiyo haya. Wewe kwenda kushika maneno ya wasio watu wa maulidi kwa malengo yao, hauoni kama unajitia gizani bila sababu za msingi katika hali za namna hiyo? Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini. Walihtifau bihi sallallahu alayhi wasallama, na kule kumfanyia ikram, kwa maana kumtukuza Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
amrun maqtu'un bimashru'iyatihi, ni jambo ambalo limewekwa wazi tena kwa sharia, tena biamrin maqtu'in, yani sheria imekata moja kwa moja, kwa maana kumtukuza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni jambo lililokaa kisheria. Tunakwenda sawa? Yani kumsifu Bwana Mtume ni jambo lipo kisheria, sio limezukazuka tu watu wamezushazusha tu. Lipo kisheria kumsifu Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lianna asla alusuli wa da'amatiha alula, lakini kadha, kwa sababu huko kumsifia Bwana Mtume ni jambo ambalo lina misingi, yani lina asili hilo jambo, lakini kadhalika lina mashiko yake ya kwanza kabisa yameanza kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu, ndio kamsifia Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunakwenda sawa? Faqad azzama Allahu Subhanahu wa ta'ala qadra nabiyihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifia uwezo wa mtume wake Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasifia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamsifia nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama anasifia uwezo wa mtume wake, fa'arrafa alwujuda biasrihi bismihi wa bimab'athihi wa bimaqamihi wa bimakanatihi. Basi katika hali ya namna hiyo ulimwengu ukafahamu malengo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi kuanzia jina lake, lakini kadhalika na kutumwa kwake na cheo chake na hata sehemu yake katika dini Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Ulimwengu umejua haujajua? Sasa Mwenyezi Mungu anamsifia nani? Bwana Mtume Muhammad. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu anamsifia Bwana Mtume Muhammadin, watu wa maulidi wanasema ule mkusanyiko wa maulidi ambao watu wanakaa wakiyataja mazazi ya Bwana Mtume Muhammadin, lengo lake ni kumtukuza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi. Si tunaelewana vizuri hapo? Kwa hiyo msisikilize mtu anakuja anawapandikizieni nyinyi malengo ya watu wa maulidi yanayotoka kichwani mwake mwenyewe, alafu anawavisha watu wa maulidi malengo hayo, alafu anaanza kupata tabu kuhukumu kile ambacho alichokipandikiza yeye mwenyewe katika kichwa chake. Unaona shida iko hapo. Watu wa maulidi wanasema jamani, tunapofanya maulidi sisi tunamtukuza Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunapofanya maulidi tunasoma matayasara min alquran. Tunapofanya maulidi tunamswalia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anatokea mtu anasema a, sio hivyo, sio hivyo, amfanye hivyo. Hivi mnamuelewa mtu wa namna hii? Hakufanya Mtume, Mtume hakufanya. Ingekuwa kama kitu hicho kwa bora angefanya masahaba, angefanya Mtume. Hivi watu nyewe mnawaelewa? Kwa hiyo lazima tuwe makini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Falkaunu kulluhu fi sururin daimin wa farhin mutlaqin binuri llahi wa farajihi wa ni'matihi ala alalamina wa hujjatihi. Basi katika hali ya namna hiyo ulimwengu wote kabisa umekuwa katika furaha, lakini furaha ya daima kabisa, wa farhin mutlaqin, na furaha ya moja kwa moja, binuri llahi, kwa nuru yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa farajihi, na faraja yake Allah. Nurullahi ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammadin.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Wa ni'matihi ala alalamina, na neema zake kwa walimwengu wote kabisa. Wa hujjati, na ndiyo hoja yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa motoni watapokuwa wakichukuliwa na kuingizwa motoni, watakuwa wakiulizwa alam yatikum nadhirun qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Si hoja hiyo?
Kwa hiyo watu wanapotaka kwenda motoni, Mwenyezi Mungu atakuwa akiwauliza, je, hakuwajieni muonyaji nyinyi? Hakuwajieni mtume? Watasema bala, alitujia, lakini kadhalika tumempinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na bwana Mtume Muhammadin sallallahu, tukasema Mwenyezi Mungu hajateremsha chochote katika hali za namna hiyo. Wama nazala Allahu min shay'in, kwamba Mwenyezi Mungu hakuleta chochote. Mlikuwa mnasema maneno namna hiyo. Lakini mwishoni katika kulalamika watasema lau kunna naqilu, lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, kama tungekuwa tunasikiliza vizuri na tukawa na akili sawa sawa, tusingeingia motoni katika hali za namna hii. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri hapo? Kwa hiyo lazima tuwe makini na darsa zetu, lazima tuwe makini na kile ambacho tunachokifanya. Usitembee kwa mawazo ya mtu. Yaani mtu akakutengenezea wewe mawazo yake, alafu akaanza kusimama kwa mawazo yake, anahukumu kukuhukumia wewe mawazo ya kwake yeye mwenyewe. Hii ni tatizo jamani. Na ndivyo ukisikia kelele zote maulidi haramu, maulidi bid'a, ni mtu anatengeneza fikra zake mwenyewe kichwani mwake, alafu anachukua zile fikra anawapandikizia watu wa maulidi, alafu anaanza kuzihukumu fikra zake mwenyewe alizotengeneza yeye mwenyewe kuwa ndio za watu wa wenye maulidi. Wenyewe wanasema sisi mkusanyiko tunaokusanyika ni kwa ajili ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammad Wewe unasema hakipo kitu cha namna hiyo, sio kweli.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kweli ni ile unayoijua wewe. Iko sawa kweli? Kwa hiyo lazima tuwe makini na Mayahudi wa namna hii walioingizwa katika dini tukufu ya Kiislamu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya, falquranu lkarimu yasfu nabiyya sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani jamani inamsifia Bwana Mtume Muhammad tena wasfan baligha, tena sifa za hali ya juu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa yuthni alayhi ijmalan wa tafsilan, na Qur'ani inamsifia Bwana Mtume Muhammadin kwa kitu chake kimoja kimoja na ujumla wake Bwana Mtume Muhammad Kama dhakara al-Imamu Abu Sa'id al-Kharkushi fi Sharaf al-Mustafa, kama jinsi ambavyo alivyoeleza bwana mkubwa huyu al-Imamu Abu Said al-Kharkushi katika kitabu chake kinachoitwa Sharaful Mustafa.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Bwana mkubwa huyu anasema nini? Anasema namna Mwenyezi Mungu alivyomsifia Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
Maanake, na ndio maana mwandishi wa kitabu hiki akasema ya kwamba kumsifia Bwana Mtume kuna asili katika dini tukufu ya Kiislamu.
Tayib.
Tunakwenda sawa? Aya, famadahu fi qalbihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifia Bwana Mtume Muhammad. Kwanza akaanza kuusifia moyo wa Bwana Mtume Muhammad Ndio maana tunasema ijmalan wa tafsilan, kwa maana kuna Qur'ani imemsifu Bwana Mtume Muhammad kwa kitu kimoja kimoja, na kuna wakati imemsifu mtu mzima mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, nazzalahu ala qalbik, Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha hii Qur'ani katika moyo wako wewe Bwana Mtume Muhammad Hii ni sifa ya kipekee ambayo hana mtu mwingine yoyote.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nani katika sisi anaweza kusema Mwenyezi Mungu amemshushia Qur'an ndani ya moyo wake kama sio Bwana Mtume Muhammad? Kwa hiyo hii ni sifa ya pekee ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemshushia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi Sallallahu alayhi wasallam.
Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye ana sifa hii bali ni Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi
Waqala, na akasema tena Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Furqan aya 32, linuthabbita bihi fuadaka, lengo la kuileta hii Qur'an kwa ajili ya kuthibitisha na kutia nguvu moyo wako e Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sifa ya nani hiyo?
Bwana Mtume.
Aya, ikiwa kama Mwenyezi Mungu amemsifia Bwana Mtume Muhammad ijmalan wa tafsilan, kwa kitu kimoja kimoja na ujumla wake Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Vipi mimi na wewe tukianza kumsifia Bwana Mtume Muhammad?
Sallallahu alayhi wasallam.
Swali ni moja la msingi hapa, tutakuwa tumetoka nje ya yale yaliyoelezwa ndani ya Qur'an, tunatembea ndani ya nini? Ya Qur'an. Atakuwa alifanya huyo Mtume. Watu wanaelewa kweli, akili zao ziko sawa sawa kweli, au ndo Uyahudi ushakita katika vifua vyao, wamekuwa hata waelewi wanachokisema ni kitu gani?
Hii ni hatari ndugu zanguni, sawa?
Naam.
Lakini kadhalika waqala kadhalik, na akasema tena Mwenyezi Mungu katika Suratu Najmi anasema ma kadhaba alfuadu ma raa, haukukadhibisha moyo wa Bwana Mtume Muhammad kile alichokiona katika Isra na Miraji huko mbinguni, haukukadhibisha moyo wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini wamadahahu fi khuluqihi, na Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu Bwana Mtume Muhammad pia katika tabia zake, akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe Bwana Mtume Muhammad upo katika tabia njema. Hakuna mtu yoyote mwenye tabia njema anaweza kumfikia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Haya ni maneno ya nani? Ya Allah. Hizi ni sifa, sio sifa we mzee?
Ni sifa.
Haya, sisi tukimsifia Bwana Mtume tunahitaji yani ikiwepo kikao gani ndio tuseme hiki kilikuwepo? Unaona kama ni vichekesho eh? Sasa kuna watu anakwambia haikuwepo hiyo wakati wa Mtume, haikuthibiti. Qur'ani imethibitisha, wewe unasema haikuthibiti. Na watu sijui wako namna gani hawa. Sasa mwandishi wa kitabu hiki anasema hivyo, wadhakara wajhahu sallallahu alayhi wasallama, na akataja uso wake, yani Mwenyezi Mungu anataja uso wa Bwana Mtume Muhammad. Faqala, akasema qad nara taqalluba wajhika, tunakuona ewe Bwana Mtume Muhammad unaugeuza uso wako mtukufu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Unaugeuza uso wako. Wakati huo alikuwa anaelekea katika Baitul Maqdis kule Jerusalem. Kabla ya kuwa tunaelekea kibla, mwanzoni ilikuwa tunaelekea Baitul Maqdis, sawa? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambadilishia Bwana Mtume Muhammad, akasema fawallu wa ainama kuntum, na sisi tunaambiwa sasa waumini, fawallu wujuhakum shatra, elekezeni nyuso zenu katika wapi? Maka, katika Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubadilishia kwa sharafu ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa dhakara basarahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja macho ya Bwana Mwenyezi Mungu akataja macho ya Bwana Mtume akasema mazagha albasaru wa ma tagha, hayakurubunika macho ya Bwana Mtume Muhammad na wala hayakufanya ujeuri katika ilichokiona huko katika yani katika safari yake ya Isra na Mi'raj.
Sallallahu alayhi
Tunakwenda sawa? Haya ni macho ya nani?
Bwana Mtume.
Sifa sio sifa?
Sifa.
Haya, sisi tukikaa tunamsifia Bwana Mtume Muhammad, kosa hilo hakufanya Bwana Mtume Muhammad. Qur'ani imefanya, mtume hakufanya hiyo. Wallahi vichekesho sana. Wa dhakara umrahu sallallahu alayhi wasallama, na akataja umri wake, kasema la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun, na kuapia Bwana Mtume Muhammad kupitia umri wako katika haya ambao umekuwa ukiwafikishia hawa ambao mioyo yao haijaambatana na wewe, bila shaka watabaki katika ulevi wao wakihangaika huko katika ulevi wao. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anaapia katika sala la umri wake.
sallallahu alayhi wasallam.
Wadhakara ainaihi, lakini kadhalika akataja macho yake. Faqala, akasema wala tamudanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zaharata alhayati dunya. Mwandishi wa kitabu akaeleza mengi sana katika yale ambayo ameeleza. Mwisho akasema na kwenda kwa haraka hapa kwa sababu ili tuingie katika sehemu ya pointi ambayo tunaikusudia, sawa? Mwisho akasema watajalla alayhi sallallahu alayhi wasallama, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjaalia tajalliyat. Yani tajallia ni pale ambapo wewe hapo ulipo ukisikia anatajwa Mtume, nafsi yako unaisikiaje? Unaionaje? Unaisikia ina faraja, ina furaha. Hizo ndo tajalliyat, sawa? Watajalla, sawa? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema warafa'na laka dhikrak, na tukaunyanyua ule utajo wako. Wallahi wewe ukiwa mu'min ukisikia jina la Bwana Mtume Muhammad na yartaha albalu, moyo unafanyaje?
Sallallahu alayhi wasallam.
Unafurahi, unatulia katika hali za namna hiyo. Sasa wewe ukiona akitajwa Bwana Mtume Muhammad wewe unakasirika, basi wewe Yahudi wewe. Yaani hicho kitu fahamu kabisa wewe ni Yahudi.
Tayib.
Tunaona vikao vingapi watu wanakunywa mapombe katika vijiwe vya aina mbalimbali. Hatujawahi kusikia watu wamesimama wanakanusha vile vikao havifai, havikuwepo wakati wa Mtume, bid'atu dhalala, hatujawahi kuona.
Nani mmoja ataweza kuniambia kaona sehemu kuna watu wamekusanyika katika kilabu, yeye akasema hiki kikao hakikuwahi kuwepo katika zama za Bwana Mtume, akaandaa na hutuba, akaita na watu kwamba wanakikataa kile ni bid'atun dalala. Nani anaweza kusema alishawahi kuona klabu watu wanakwenda wanazini mchana na usiku?
Hakuna.
Ulishamsikia nani kasimama anasema kwamba hii ni bid'atun dalala, kaandaa kabisa na mihadhara mingi kwa ajili ya hilo? Nani ulishamuona?
Hakuna.
Hakuna. Sasa maana yake kama ni hili la watu kukaa tuna wanamsifia Bwana Mtume ndio limepewa bid'atun dalala, na watu wamekuwa wanalizungukia katika mihadhara ya kila namna.
Bid'a.
Maana yake hii ni tenda maalum ya Kiyahudi. Huo ndo ukweli, ili mtume asifanyeje? Asitangazwe.
Hakika.
Huo ndo uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Wewe mzee unanielewa sasa? Wewe niambie, ulishawahi kuona wapi siku moja pameandaliwa show kabambe na inatangazwa katika vyombo vya habari vyote na inajulikana? Ulisikia nani kasimama kaanza kuweka mihadhara, jamani hiyo show haifai, hiyo ni bid'atun dalala? Nani ushamsikia anafanya hivyo? Lakini sasa patangazwe maulidi, utaona yani watu povu linavyowatoka. Ndio unashangaa, unajua wana lao hawa, sio kwamba eti kusudio ni ili maulidi. Wana lao. Huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Sasa inshallah nitamalizia leo katika darasa yetu katika kitabu chetu hiki ambacho kinachoitwa Bulughul Ma'muli fi ihtifai wal ihtifali bi maulidi rasuli sallallahu aya.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waqad jaa fi tafsiri al-kabiri lilfakhri razi, imekuja katika tafsiri kubwa kabisa ya mwanachuoni nani? Fakhru Razi, bwana mkubwa huyu. Tena inda qaulihi, pale aliposema, alipokuwa anaifasiri hii aya, warafa'na laka dhikrak, na tumeunyanyua utajo wako ye Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Haya, kumesema nini? Sikiza, anasema bwana mkubwa Fakhru Razi, anasema waalam, na ufahamu ewe ndugu yangu, annahu amu fi kulli ma dhakaruhu minan nubuwa, ya kwamba hii warafana laka dhikraka, tumeunyanyua utajo wako, umekusanya vyote katika vile ambavyo vilivyotajwa katika utume wa Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
wa shuhratu, na ule umaarufu wake, yani kutambulika kwake Bwana Mtume Muhammad fil ardi wasamawati, hapa ardhini na wapi na mbinguni.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunaona mambo jinsi yalivyo. Haya, ismuhu maktubun ala al-arsh, na jina lake Bwana Mtume Muhammad limeandikwa katika arshi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu yudhkar ma'ahu fi shahadati wat tashahhud, na Bwana Mtume Muhammad anatajwa na Mwenyezi Mungu katika shahada na hata wakati wa kushuhudilia. Ukitaka kusema shahada utasemaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Unaona mambo hayo? Unaona mambo hayo? Kwa hiyo wa annahu ta'ala dhakarahu fil kutubil mutaqaddima, na Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu
Sallallahu alayhi wasallam.
katika vitabu vilivyotangulia. Sawa? Lakini wantisharu dhikrihi, na kule kuenea utajo wake Bwana Mtume Muhammad fil afaqi, hata uko angani huko utajo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam upo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa annahu khutimat bihi nubuwa, na kwamba yeye Bwana Mtume Muhammad kwake yeye ndipo pamehitimishiwa utume, hakuna mtume tena baada ya Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa annahu yudhkaru fil khutabi wal adhan, na yeye Bwana Mtume Muhammad ndio anatajwa katika hutuba na hata katika adhana. Sawa. Wa mafatihi rasaili, na zile miftahu za barua. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim, amma ba'd. Anatajwa katika mafatihi ya ar-risala. Wa inda al-khatam, lakini kadhalika tunaposema mafatihi rasail pia vile vile wa inda al-khatmi, na wakati wa kumaliza jambo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wasallim walhamdulillah. Anatajwa nani? Bwana Mtume Muhammad. Wajaala dhikrahu fil Qur'ani makrunan bidhikrihi, na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia utajo wa Mtume Muhammad umeambatana na utajo wa kutajwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Jambo dogo hilo eh?
Kubwa sana.
Allah anasema wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu. Hii ni Suratu Tauba aya ya 62. Allah anasema Mwenyezi Mungu na, yani natoka tu jina la Mwenyezi Mungu linaingia la nani? Wa rasuluhu, na mtume wake, ahaqu an yurduhu, hawa ndio wenye haki waweze kuridhiwa. Yani fanyeni mambo ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanafanyaje? Unaona mambo hayo. Haya, Mwenyezi Mungu akasema tena waman yutii llaha wa rasula, na yote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Tayib.
Tunakwenda sawa? La, akasema wa atiu llaha wa atiu rasula, na mumtii Mwenyezi Mungu na mumtii nani?
Mtume Muhammad
Wa yunadihi bismi rasuli wan nabii, na Mwenyezi Mungu amemwita kwa jina la rasuli na nabii, hina yunada ghairihi biismi Musa Isa, kiasi ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala manabii wengine amewataja kwa kuwaita ya Musa, ya Isa. Wa aidha ja'alahu fil qulubi bihaythu yastatibuna dhikruhu, na kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia Bwana Mtume Muhammad anapotajwa mioyo ya vipenzi vyake huwa inaona raha.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Haya ndivyo alivyojalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe jipime tu, ukiona akitajwa mtume unakunja sura, haikuwepo ile, basi jua Yahudi tu wewe. Yaani huo ndio ukweli ulivyo.
Tayib.
Ukiona anatajwa Bwana Mtume Muhammad, wewe unakunja sura, haikuwepo ile, Yahudi hilo, wala usipate tabu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yahudi hilo limejipa nembo tu ya Uislamu, lakini Yahudi kubwa hilo.
Naam.
Ndio ukweli jinsi ulivyo, kwa sababu kama ungekuwa unakasirika na machafu, tungeona unashika majembe nani, unaingia maklabu, vunja vunja klabu, tungekuona wewe wa maana sana, tungekuona kweli wewe unafanya unachokielewa. Lakini wale safi anayemtaja Mwenyezi Mungu na mtume, bidaa haikuwepo na unaparamisha mishipa ya shingo.
anamtaja
Yahudi tu hilo. Wala msipate tabu ndugu zangu, jueni hilo nini? Yahudi, yani fahamu kabisa Yahudi yupo kazini. Na bahati mbaya sasa, inawezekana kuna Mayahudi wadogo wadogo huku kwetu hawajui maskini, yani wao wanafanya kama vile bendera vile inavyofuata mkumbo. Tena anaweza kusimama na akatoa mishipa ya shingo, kumbe hajui kabisa wakubwa wake wanapokea mshahara kwa ajili yake yeye kutoa mishipa ya shingo hapo alipo. Wanachukua mishahara mingi tu minene mzee kwa ajili ya Yahudi. Nyinyi hamuelewi, kumbe mnamuingizia mzigo.
mtu
Wallahi ni hatari sana. Kwa hiyo wewe jipime tu, x-ray unayo mwenyewe. Ukiona anapotajwa Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam,
wewe inakutukuta hapa Yahudi, kwa sababu ndivyo alivyowapanga. Lakini ukiona vigodoro wala huna habari, wala hata usemi, huna habari, fresh tu. Kuna klabu msanii fulani anadubuiza, wala usemi kabisa, kimya kabisa, eh? Lakini ukisikia kuna maulid, mishipa ya shingo imeshakuja. Yahudi hilo kabisa. Huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Kwa hiyo inshallah tutaishia hapa leo kwa aya hii ya mwisho kabisa. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Maryam aya 96, anasema sayajalu Allahu lahumur rahma, sayajalu lahumur rahmanu wuddan. Mwenyezi Mungu anasema atajaalia kwa wale ambao wamemkubali Bwana Mtume Muhammad, atajaalia katika mioyo yao kutakuwa na mapenzi na mtume wao Muhammadin.
sallallahu alayhi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Kanahu taala yaqulu, kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa anasema hivi, kama vile alikuwa anasema hivi, amlaul alama, nitaujaza ulimwengu, manittaba'aka kulluhum, watakaokufata wote Bwana Mtume Muhammad, yathnuna alaika, watakuwa wakikusifia ye Bwana Mtume Muhammad, wayusalluna alaika, na wakikuswalia, kwa maana wakikutakia rehma kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wayahfadhuna sunnataka, na watakuwa wakifata mwenendo wako Bwana Mtume, bal ma min faridati min faraidhi salat illa wa ma'aha sunna, kwa sababu hakuna faradhi yoyote isipokuwa kila faradhi ina nini? Ina sunna zake. Fahum yamtathiluna fil faridati amri, katika faradhi maana yake watu wanatekeleza amri zangu mimi Mwenyezi Mungu, wa fi sunnati amrak, na katika sunna wanatekeleza Amri zako e Bwana Mtume Muhammadin Waja'altu ta'ataka ta'ati, Mwenyezi ni kama vile Mwenyezi Mungu alikuwa anamwambia Bwana Mtume, na nimejaalia kukutii wewe Bwana Mtume ni sawa na kunitii mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
sallallahu alayhi wasallam.
Wa bai'ataka bai'ati, lakini kadhalika na ile mikataba mnayoingia nao ni sawa na kuingia mikataba na mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man yuti rasula faqad ataa Allah, yeyote mwenye kumtii Mtume Muhammad huyo kamtii nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, hakika wale ambao wanaweka mikataba na wewe bila shaka mkataba huo wamefunga na nani?
Tayyib.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mungu anamtaja mtume alafu anasema ni sawa na mimi tu? Maana yake mmekubaliana, yani kile mlichokubaliana na mimi Mungu nimekukubali. Si mnaelewana vizuri hapa?
Naam.
Alafu anatokea mtu anakuambia haifai kukaa mkamsifia mtume, haifai. Wanachanganyika wanawake na wanaume. Wapi uliona katika maulidi watu wanachanganyika wanawake na wanaume? Unajua kuna tofauti baina ya kukusanyika wanawake na wanaume na kuchanganyika. Hii ni tofauti ujue. Kuna watu wanachanganya. Kukusanyika kwao ndo kuchanganyika, kuchanganyika kwao ndo balaa kabisa. Sio, hii ni hatari.
Naam.
Uislamu haujakataza kukusanyika, umekataza kuchanganyika. Sio, unaelewa vizuri?
Naam.
Tumekusanyika, wanawake wana sehemu yao, wanamume wana sehemu yao. Shida iko wapi? Kuchanganyika ndo shida, lakini kukusanyika, kusanyika haina shida mzee. Tukusanyike sana tu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo darasa letu litaendelea katika siku ijayo biidhnillah.
Allahumma amin.
Kitabu tunachosomesha ni hiki hapa kinachoitwa Bulughul Ma'muli fil Ihtifai wal Ihtifali bi Maulidi Rasuli sallallahu alayhi wasallam. Wayalihi, na kitafuatia kitabu kingine humu humu ndani kinachoitwa Ithaful Anami bi Awwali Nadhmi fi Maulidi Khairil Anami. Kisha baada ya hicho kitafuatia kingine wa maahu juz'u fi bayani tahsini hadithi al-irtijasi al-iwan. Hapa patakuja kubainishwa zile hadithi inaitwa dhaifu, takuja kubainisha hapa vizuri kabisa. Alafu wayalihi, na kitamalizikia na kitabu kinachoitwa Alqaulul Mubinu fi bayani uluwi maqami khatamin nabiyyin sallallahu alayhi wasallam. Hii imeandikwa na bwana mkubwa huyu biqalami khadimi alilmi alsharifi alustadh Dr. Isa ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Mani Al-Humairi. Huu ndio mwamba alioandika kitabu hiki. Insha Allah tukutane katika darasa lijalo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Epuka sana kutembea kwa mawazo ya mtu kuyafanya ndo sheria. Maana siku hizi kuna mawazo ya mtu ndo sheria yenyewe. Yaani yeye kama ndo kishajipa uungu fulani, sheria iko kwake, na ni shida ndugu zangu. Inshallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.